Kenda ngoro ĩngĩ ona matarĩ rũrĩra akamũhe igai rĩake nginya agathiĩ ithenya rĩa kũmũrĩagĩra.
Ũyũ nĩguo wendo.
Ũyũ nĩguo wendo.
Ũyũ nĩguo wendo.
Ũyũ nĩguo wendo.
Wendo.
Kũruta muoyo wake ithenya-inĩ rĩa arata Ũyũ nĩguo wendo.
Nĩ wendo. Nĩ wendo.
Ũyũ nĩguo wendo.
Nĩguo wendo.
Arutire Jesũ atuĩke ihaki rĩakwa rĩa mehia. Mũndũ ũrĩa wananyonia wendo waku mũno baba, Jesũ akĩnguĩrĩire o rĩrĩa ndatũraga ndĩ mwĩhia, ndatuirwo mũthingu na ũndũ wa thakame yake, akĩria kĩnyenda akĩngaĩra roho Ũyũ nĩguo wendo.
Woi wendo. Ũyũ nĩguo wendo.
Ũyũ nĩguo wendo.
Wanatũma ngoro.
Ngoro yakwa ĩteng'ere.
Ngai ũtigane na thĩna nĩarĩkuonagia maũndũ mega akwererie mothe marĩa moru ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we.
Magoro.
Ngoro yakwa ĩteng'ere.
Haya wendo.
Ũyũ nĩguo wendo.
Wendo.
Ũyũ nĩguo wendo.
Wanatũma ngoro.
Wanatũma ngoro yakwa ĩteng'erere
Ĩteng'erere. Ngoro yaku.
Asante Kristo. Asante Mungu. Hallelujah.
Mathirĩ makwa koiga nĩ egũkĩmarĩha Ũyũ nĩguo wendo.
Tainei wendo. Wendo.
Ũyũ nĩguo wendo. Kũruta muoyo wake ithenya-inĩ rĩa arata Ũyũ nĩguo wendo.
Tainei wendo. Wendo.
Ũyũ nĩguo wendo.
Wandutĩire.
Arutire Jesũ atuĩke ihaki rĩakwa rĩa mehia. Wega wake watũmire honoke nĩ gwĩtĩkia thakame ya gatũrũme akĩnduire mũthingu na ti mawĩra ndanaruta ndikae kwĩho.
Jehova niĩ nĩndakwambararia.
Nĩ wega.
Ũtugi na wendo waku mũingĩ.
Nĩ wega.
Wega wothe Baba ũnjĩkĩte.
Nĩ wega.
Ndirĩ hĩndĩ niĩ ingĩriganĩrwo nĩ wega. Nĩkĩo ndambararia moko igũrũ.
We Baba.
Ngĩkũraga na ngĩkũgoca.
Mwathani.
Ndirĩ ndona wega ta ũyũ waku.
Iwe Baba.
Nĩ thengio nguga nĩ thengio rĩngĩ nĩ wega. Kuma ndĩ nda ya maitũ we Baba.
Nĩ wega.
Mwathi wakwa ndũrĩ wandirika.
Nĩ wega.
Toya mũtũrĩre wakwa wothe.
Nĩ wega.
Ũmũthĩ we ũmenyereire we Nĩkĩo ndambararia moko igũrũ.
Nĩ wega. Iwe Baba.
Ngĩkũraga na ngĩkũgoca.
Mwathani.
Ndirĩ ndona wega ta ũyũ waku.
Iwe Baba.
Nĩ thengio nguga nĩ thengio rĩngĩ nĩ wega. Ũhonokagia woimagerio-inĩ.
Nĩ wega.
Na ndũĩrĩra kũrĩ thũ ciakwa.
Nĩ wega.
Baricioka Baba.
You look nice though.
Thank you. Harĩtwa rĩakwa njĩtagwo Lilian Wawerũ, na gũkũ nĩkuo mũciĩ. Kairĩtu gaka nĩko kahinga nda gakwa. Rĩu nĩ ngwenda gũkwĩra Ngai wa muoyo akũrathime. Thayũ wa Mwathani, ũthiĩ ũgĩe na thayũ mũtũrĩre-inĩ wanyu wothe, ũtũre na thayũ. Rathimwo nĩ Jehova mũkiumagara na mũgĩcoka. Haleluya. Ithe witũ arotũra thĩinĩ wanyu na inyuĩ thĩinĩ wake. Mũrotũra mũmwĩtigĩrĩte na mũmwĩnyihĩirie, mũkĩmenyaga nĩ kũrĩ na itũũra rĩerũ ona bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Jesũ amũrathime, Jesũ amwĩke wega. Akũrathimĩra mũciĩ mwerũ. Haleluya.
Kinya kĩranĩro kĩa Jehova ndagoca rĩtwa rĩake itheru. Nĩ ũndũ nĩwe oigire mwanake aneneha na mũirĩtu aigana matige aciari ao nao mathiĩ magake mũciĩ wao, nake Jehova amanyitithanie nao erĩ matuĩke ũmwe ki, na gũtikanagĩe na mũndũ ũngĩkamatigithania. Jehova arotũra hamwe na inyuĩ arĩ rũgiri rwa wega wake. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Majina yangu ni Catherine Wangare, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya umbali ambayo umetufikisha. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya umbali ambayo amefikisha dada yangu. Hakika ni Bwana. Tumemuona, tumemlea, sisi ndio tumemlea mpaka akafika pale amefika, na kwa sababu ya uwezo wa Bwana na kumprotect na kumshikilia ndio sababu amefikisha hapo, na hakika hajatuaibisha. Tunasema Bwana ainuliwe ni kwa sababu yake. Tunasema wakati ule huyu mtoto alizaliwa, sisi hatukujua atakuwa hivyo, na in fact ndio last born kwa hii boma, ndio msichana wa mwisho, na nakwambia God tumemuona, tumeona mkono wake, na hata sasa tunasikia uchungu kumwachilia ati anaenda, juu tulikuwa tumezoea anatupikia chapati, anatuadvise. Ni mdogo lakini amekuwa akituadvise, akiona wakubwa wanakosana, yeye ndiye anawarejesha pamoja. Hakika tunasikia uchungu, lakini tutasema nini? Hiyo ni maandiko, ati lazima msichana akifika wakati wake wa kuondoka lazima aondoke. Kwa hivyo Shiro, na kuombea baraka za Mwenyezi Mungu, akubariki, akulinde, akupanulie mipaka, na hata vile Biblia imesema tujaze dunia. Mungu akubariki pia na watoto, na Bwana asifiwe. Tumekuachilia kwa roho safi. Asante sana.
Nĩ Jane Wairimu, nĩhonokete Jesu nĩ mwathani wa ngoro yakwa. Ĩĩ ndĩrenda kuga Shiro nĩ ta my sister ũrĩa mũnini, tondũ gagĩciarwo tũrĩ onako, nĩ njikarĩte gũkũ nĩkuo mũciĩ, ona niĩ mwenyewe ndoimire o nyũmba ĩno ngĩthiĩ kũgĩa na mũciĩ wakwa. Na koguo nĩ tũkenete mũno nĩ Shiro, nĩ akoretwo e wa hakuhĩ mũno, nĩ akoretwo mwana mwega, tofauti na ciana iria ingĩ ciothe, na nĩ akoretwo wa kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ witũ. Na rĩu nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga, ihinda nĩ rĩrĩkinya, mũirĩtu atige aciari ake, na atige ona arĩ a nyina ona mamwendete mũno, atige andũ ao na athiĩ agatuĩke akagĩa na mũciĩ wake. Koguo ithuĩ nĩ tũmuohorete, ta mwarĩ wa maitũ nĩ tũmuohorete, tondũ ona ithuĩ no tuohorirwo na tũgĩthiĩ kũgĩa na gĩikaro gitũ. Rĩu Shiro witũ ũrĩa ingĩkwĩra rĩ, nĩ ũthiĩ ũthondeke mũciĩ mwega, ũkorwo na mũciĩ mwega wa kĩrathimo, na ũmenye atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa mũũgĩ akaga mũciĩ wake na moko make, no kĩrimũ rĩ, nĩ gũtharia gĩtharagia. Nĩ ũtwĩroreire ũkona nĩ twakĩte mĩciĩ itũ na moko maitũ. Nawe tũngĩkũria atĩrĩrĩ, ũthiĩ ũgake mũciĩ waku na moko maku, na ndũgatuĩke mũtumia ũrĩa kĩrimũ wa gũtaragwo gũthũkia mũciĩ mwake. Na rĩu rĩ, nĩ tondũ wa kĩheo kĩa mũthuri kĩrĩa Ngai arakũhe rĩ, mũngĩkagĩa na ihinda rĩa gũcongoirana, nĩ tondũ ona mũciĩ andũ nĩ macongoiranaga rĩ, mũgacokanĩrĩra hamwe, mũkaria kiugo kĩmwe, nake Ngai akaingĩra thĩinĩ akamwakĩra mũciĩ. Nĩ tondũ mũciĩ Ngai atangĩaka rĩ, mwaki araruta wĩra wa burĩ. Nĩ tũkwendete mũno, nĩ tũkwendete mũno, nĩ tũraigua ruo gũgũtiga ĩ, no rĩrĩ, no nginya tũkũrekererie nawe ũthiĩ na mũciĩ, ũkagĩe na mũciĩ waku, na Ngai witũ amũrathime na ciana na amũtukanĩrie, mũgĩe na ciana cia ihĩĩ, mũgĩe na ciana cia airĩtu, nĩ tondũ kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai. Ngai wa muoyo amũrathime na mũgĩe na mũciĩ mwega wa gĩkeno. Amen.
Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wakwa, na kũrĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Miriam wa Mwema. Nĩ nyendete Jesu na nĩ ngenetio nĩ mwana ũyũ witũ nĩ ũndũ wa gũtũria Jesu. Jesu akũrathime na agwĩke wega na agwakĩre gĩikaro. Amen. Amen. Bwana akutende wema, akuinue hadi mwisho wa safari. Amen. Amina.
Ithuothe mũkene. Shiro gwitũ nĩ Naikuru na ndĩ mũhonoku. Ngwenda kwaria ciugo igĩrĩ cia Shiro, tondũ Shiro he mwĩhĩtwa ndehĩtire hĩndĩ ĩmwe, na ngiuga hĩndĩ ĩmwe akarekia ũhoro wa gĩthomo gĩake. Neke kĩhiko nĩngakorwo ndĩ gũkũ. Nĩngenete nĩ ũndũ wa ũthingu. Ndiũkĩte nyũmba ĩno nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, ona ndiũkĩte nĩ ũndũ wa mami wao, nĩ ũndũ wa ũthingu. Tondũ ũthingu ũcio nĩ ũhotete ngoro yakwa. Na njĩre Shiro ũndũ ũmwe, nĩ kũrĩ kĩhiko gĩa gatũrũme gĩkuhĩrĩirie, Mwathani arogocwo. Na kĩhiko kĩu nĩ ngwenda ũmũthĩ ithuothe twĩrute.
Ũguo nĩguo tũrĩkwo. Mwathani arogocwo. Niĩ ndingua ta ingĩrĩra. Harĩ ũndũ ũmwe ingiuga, ũthingu tũmenyerere, tondũ korwo gũtirĩ ũthingu nyũmba ĩno tũtingĩũka. Mwarĩ wa nyina nĩ aria ciugo na ciangenia atĩ nĩo mambire gũthiĩ mbere no magĩtiga Shiro arĩ o mũhonoku. Mwathani arogocwo. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩte gwĩkĩra ũira atĩ nĩ kũrĩ ũthingu tũrĩtũra naguo matu-inĩ. Shiro, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ũthingu, no uma stage ya ũthingu rĩu ningĩ ũthiĩ wengĩ ũmenyete kwĩna mũthenya ũmwe twĩthiĩ kĩhikanio-inĩ gĩa gatũrũme. Kũu nĩkuo twetereirwo. Mwathani arogocwo. Wathiĩ gũtũria ũthingu, nĩ ũhotete gũthoma university wĩ mũthingu, gũthoma university wĩna gĩtambaya. Mwathani arogocwo. Cigagwo thĩ tondũ nĩ kũrĩ raha nyingĩ, no ũgĩtua matua atĩ ũgũtũra ũguo kinya mũthenya wĩtagwo ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ngai arokũrathima. Nyumĩte Naikuru igũrũ rĩaku, ndiũ ũndũ ũngĩ ũtũmĩte nyume gwitũ Naikuru, njumĩte nĩ ũndũ wa ũthingu. Bwana bariki sana. No ũtũre kwa Ngai wathiĩ mũciĩ ũngĩ mwega ũhetwo mũthuri wa magegania nake atũrĩte e mũthingu mũthuri ũcio. Mwathani akumio. Koguo ũthingu tũrĩgĩthamaka matu-inĩ, ũthingu rĩrĩa ũrĩrũngũrana matu-inĩ, mũthenya ũcio nĩguo ũgakena. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũrathima inyuothe.
Amen.
Bwana Yesu. Amen. Mi naitwa Njeri, unanijua, dada yako, kazini yako. Tumeishi pamoja, tukakaa hapa pamoja. Mungu akatupa tukiwa watatu, akatupea mama Beth. Na leo hii nashukuru ni kwa sababu Mungu ametenda jambo la maajabu. Alinipa nyumba, akampa ndugu yangu nyumba, na leo kitinda mimba wetu amepewa nyumba. Bwana wa majeshi ainuliwe. Ninashukuru kwa sababu kama ningelikuwa ni uzima asingekuja, na kama ni amani ya mwili singekuja, lakini nimekuja ni kwa sababu ya ushindi wa Mungu. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ametembea pamoja nawe, ametuonekania kwa kila jambo, tumeongea mengi, tumeshauriana mengi, na siku ya leo ninashukuru Mungu ni kwa ajili ya ushindi. Furaha yangu na machozi yangu ni kwa sababu ya Mungu peke yake, ni kwa sababu amekushindania, ametushindania. Wewe ndiye wa mwisho kwetu na Mungu ametenda jambo. Ninashukuru Mungu ni kwa sababu mambo yote inaisha. Harusi zinaisha, lakini Mungu hakuna siku anaisha. Kwa hivyo Mungu wa amani akatembee pamoja nawe, kwa nyumba yako akatembee pamoja nawe, kwa maisha yako akatembee pamoja naye mpaka siku ile tutakutana mbele za Mungu wetu, na ili akaweze kutupa uzima wa milele. Jambo langu na kusema ni hilo, nyumba yako ikadumishwe na Mungu, mambo yote yako yakazingirwe na nguvu za Mungu, akakusaidie na akakutetee siku zote. Ninashukuru Mungu. Ubarikiwe kwa ushindi.
Wangari Njuguna na Shiro ni mtoto yangu, na ninashukuru ni kushinda vita. Nataka kushukuru Mungu kwa uwezo na madaraka yote, na nina furaha sana, ninampenda aside juu ya sitaki kuongea mengi silie, lakini jina la Bwana likatukuzwe. Mtoto yangu enda mzuri, Mungu akipenda tutaenda mbinguni milele. Karibu kwetu Dalo. Amen. Amina.
Nipika Yesu akubariki na kuongoze unapotoka na unaporudi.
Amen.
Wacha awe mwanjilisi juu ya maisha yako.
Amen.
Ukabarikiwa na Bwana.
Amen.
Unacheka.
Look at me, look at me.
Angalia.
Angalia mimi. Ngoja. Safi.
Amen. Okay, kwa majina naitwa Mary Wanjiru Waweru. Nina furaha sana siku ya leo kwa maana imemgharimu mkono wa Mungu kunifikisha umbali huu. Na sasa imefika majira mengine ya kuondoka nyumbani mwa wazazi wangu. Nimefurahi sana kuwa mahali hapa kwa hiyo miaka yote, lakini kwa ahadi ya Mungu inabidi kuondoka. Napenda wazazi wangu na Mungu awalinde, na siku moja tutakutana kwa uzima wa milele.
Amen. Nami ninapoondoka naomba Mungu aniongoze, anijalie kujenga nyumba yangu ili wazazi wangu nao wafurahi na wajivunie. Asante.
Nilikuwa nataka nipige.
Okay, ningependa nyumba yangu iwe nyumba ya amani, ya upendo, furaha na zaidi ya yote kumtumikia Mungu siku zote za maisha yetu ili turithi ufalme wa milele. Maana ya ulimwengu yote itapita, lakini ya Mungu ni zaidi ya yote. Amen.
Majina naitwa Rosemary Wangoi. Mimi ni mama yake mkubwa. Mimi nampenda huyu mtoto na hata sala yangu imeweza kumtimia kwa sababu nilikuwa nikiomba, nikiuliza Mungu siku hii itafika aje. Na kwa leo mi nashukuru sana na mi naendelea kumwombea maisha mema na nyumba yenye fanaka na hata apate watoto watakaochipuka wawe msabibu ya kuzaa matunda mema.
Baraka kwa sababu umekaa mpaka ukamalizia na haukuniaibisha tangu nilikulea ukakaa mtoto mzuri, na hata ukienda nyumba yako vile nimekulea ukue ni hivyo.
Amen. Mm. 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 Amen.
Wa wazazi nitakugawa wa wazazi uishi na hawa na maisha mazuri, na ninakutakia maisha mazuri.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Bwana akubariki sana. Naitwa Ann Njeri Mbugua. Nakupenda sana maana umekuwa umejilinda katika Bwana na wakati huu unaenda katika nyumba yako.
Ningĩ nĩ matiria ciaku.
Mm.
Nimesema Bwana akubariki na akuinue na akudumishe na ahudumishe mpaka hata na nyumba yako.
Amen. Amen. Amen.
You are a best lady.
Amen.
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 Aya nĩ masista make na matirĩ mara.
Amen.
Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba, ciothe nowe ũheaga. Mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma.
Yesu ni Bwana. Haleluya. Amina.
Asante sana kwa siku hii ya leo. Nafurahia sana hili jambo ya dada yangu mdogo ambaye sasa anaenda kupata nyumba yake. Nashukuru kwa mambo yote na kila la heri namtakia na maisha mema ndani ya nyumba yake. Hiyo tu ndio ninaye. Asante sana Shiro, asante sana Nahashon.
Yes, my name I'm called William Mbugua Mwangi. I'm the first cousin to that the lady who is doing the wedding. The wedding was nice. We are proud of her, and we pray God may to bless her and the family as they start their marriage. That's all.
Ndangĩkũgoca ndirĩ ndona wega ta ũyũ waku. Iwe baba, nĩ thengio kuga nĩ thengio rĩngĩ nĩ wega. Ndiũĩ nĩ atĩa ingĩka njokie ngatho andũ hakagwo ta mũndũ wa thĩ.
Nĩ wega. Nĩ wega.
Tukia ngoro yakwa mwathi wakwa, gũtirĩ ũngĩ wagĩrĩire nowe nĩ wega.
Nĩ wega.
Nĩkĩo ndambararia moko igũrũ ngĩkũraga na ngĩkũgoca.
Nĩwe baba. Mwathani.
Ndirĩ ndona wega ta ũyũ waku.
We baba.
Nĩ thengio kuga nĩ thengio rĩngĩ nĩ wega.
Tũthiĩ ũũ.
Haleluya. Haleluya. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Barikiwa. Haleluya. Haleluya. Bwana haivunjiki milele. Haleluya. Haivunjiki milele.
Baba Masi.
Haya, tunafurahi maana si mnajua kwamba siku ile Rebeka alikuwa anatoka, kulikuwa na mtumishi wa Mungu na wazazi wake wakapeana na wakaanza safari mpaka mahali ya kufanyia sherehe. Sasa nataka tuombe tuwe na mpango, bado tunaenda kufurahia huko kwenye tunaenda. Tunawakaribisha wazazi, jamii yote kwa jina la Yesu. Amen. Wazazi karibuni kwa jina la Yesu na Bwana awabariki. Amen. Muamini, tuombe ili sasa tupange magari vile tunaondokea. Baba wetu wa mbinguni uliyeumba nchi na mbingu na vitu vyote kwa jina la Yesu.
Amen.
Baada ya kuumba, wewe ndio uliumba Adamu na ukaumba Hawa.
Ni wewe Bwana.
Leo umempa mzee kibali, anaenda kumpeana Shiro kwa mumewe. Amen. Kwa hiyo Baba wa mbinguni, simama na mzee pamoja na mama. Amen. Pamoja na familia yao. Na wabarikiwe katika jina la Yesu. Amen. Kwa yale mema umewatendea. Jina lako libarikiwe. Amen. Bariki familia hii. Amen. Bariki majirani yao. Amen. Kwa ajili yao bariki na nchi. Oh, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kwa jina la Bwana Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Magari ya tuna hii ni hapa ya harusi. Kwa hiyo hawa wasichana wa kwaya.
Haleluya.
Anatuachia mema, huyu Yesu anatuachia mema. Tuimbe haleluya.
Yesu, kwa kuwa wewe yu mwema.
Tutawapa.
Witũ mwega wa igũrũ. Baba witũ ĩ, Baba witũ mwega wa igũrũ. Baba witũ mwega wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku ĩ, rĩtwa rĩaku ĩ nĩ rĩamũrwo ĩ. Baba witũ mwega wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku ĩ, rĩtwa rĩaku ĩ nĩ rĩamũrwo ĩ. Baba witũ mwega wa igũrũ. Nĩ ũndũ ũthamaki wĩ wothe, ũthamaki wothe Baba, hinya ona gũkĩgocwo ciaku Baba mwega kinyagia tene na tene. Nĩ ũndũ ũthamaki wĩ wothe, ũthamaki wothe Baba, hinya ona gũkĩgocwo ciaku Baba mwega kinyagia tene na tene. Reke ũthamaki waku ũke. Baba witũ mwega wa igũrũ. Reke ũthamaki waku ũke. Baba witũ mwega wa igũrũ. Ũrĩa we mwene Baba wendete. Baba witũ mwega wa igũrũ. Ũrĩa we mwene Baba wendete. Baba witũ mwega wa igũrũ. Ũthamaki waku Baba, reke ũke wĩkwo thĩ ũrĩa we mwene wendete, ũrĩa wĩkagwo ũthamaki-inĩ waku matu-inĩ.
Ũthamaki waku Baba, reke ũke wĩkwo thĩinĩ ũrĩa we mwene wendete
Ũthamaki waku reke ũke wĩkwo thĩ ũrĩa we mwene wendete, ũrĩa wĩkagwo ũthamaki-inĩ waku matu-inĩ.
Ũthamaki waku Baba, reke ũke wĩkwo ũrĩa we mwene wendete
Tũyũ mũthĩ we Baba mwega ĩ. Baba mwega witũ wa igũrũ. Tũyũ mũthĩ we Baba mwega ĩ. Baba mwega witũ wa igũrũ. Irio citũ ĩ cia gũtũigana Baba mwega ĩ. Baba mwega witũ wa igũrũ. Irio citũ ĩ cia gũtũigana Baba witũ ĩ. Baba witũ mwega wa igũrũ. Ũthamaki waku Baba, reke ũke wĩkwo thĩ ũrĩa we mwene wendete, ũrĩa wĩkagwo ũthamaki-inĩ waku matu-inĩ.
Ũthamaki waku reke ũke wĩkwo ũrĩa we mwene wendete
Ũthamaki waku
Ũthamaki waku reke ũke wĩkwo ũrĩa we mwene wendete
reke ũke wĩkwo thĩ ũrĩa we mwene wendete, ũrĩa wĩkagwo ũthamaki-inĩ waku matu-inĩ. No tuohere Baba mwega ĩ. Baba mwega witũ wa igũrũ. No tuohere Baba mwega ĩ. Baba mwega witũ wa igũrũ. Mehia maitũ ĩ, Baba witũ ĩ. Baba witũ mwega wa igũrũ. Mehia maitũ ĩ, Baba witũ ĩ. Baba witũ mwega wa igũrũ. Nĩgũkorwo na ithuĩ Baba, tuohagĩra o mũndũ ũrĩa wĩna thirĩ na ithuĩ.
Nĩgũkorwo na ithuĩ Baba, nĩtuohagĩra ũrĩa wĩna thirĩ na ithuĩ.
Tuohagĩra o mũndũ ũrĩa wĩna thirĩ na ithuĩ. Nĩgũkorwo na ithuĩ tuohagĩra o mũndũ ũrĩa wĩna thirĩ na ithuĩ.
Nĩgũkorwo na ithuĩ Baba, nĩtuohagĩra ũrĩa wĩna thirĩ na ithuĩ.
Tuohagĩra o mũndũ ũrĩa wĩna thirĩ na ithuĩ.
Magerio-inĩ baba mwega ĩ. Baba mwega, baba mwega witũ wa igũrũ. Ndũgagĩtũtware magerio-inĩ baba mwega ĩ. Baba mwega, baba mwega witũ wa igũrũ. Tũhonokagie ũru-inĩ wothe baba witũ ĩ. Baba witũ, baba witũ mwega wa igũrũ. Tũhonokagie ũru-inĩ wothe baba witũ ĩ. Baba witũ, baba witũ mwega wa igũrũ. Nĩ ũndũ ũthamaki wĩ wothe, ũthamaki wothe baba, hinya ona gũkĩgocwo ciaku baba mwega kinyagia tene na tene. Nĩ ũndũ ũthamaki wĩ wothe, ũthamaki wothe baba, hinya ona gũkĩgocwo ciaku baba mwega kinyagia tene na tene. Ũthamaki waku baba, reke ũke wĩkwo thĩ ĩno, torĩa we mwene wendete, torĩa wĩkagwo ũthamaki-inĩ waku.
Mungu akasema si vyema mtu huyu peke yake, nitamleta wa kufanana naye, nitamleta wa kufanana naye, nitamleta wa kufanana naye. Mwanamume umepata mke mwema, maana umepewa baraka zake Mungu. Mwanamke umepata mume mwema, maana umepewa baraka zake Mungu. Umempata wa kufanana naye, umempata wa kufanana naye. Harusi ni furaha kati ya mume na mke. Wakikubaliana mbele ya wazazi na mbele zake Mungu, mbele ya wazazi na mbele zake Mungu, mbele ya wazazi na mbele zake Mungu. Enyi mwanamume umepata mke mwema, maana umepewa baraka zake Mungu. Enyi mwanamke umepata mume mwema, maana umepewa baraka zake Mungu. Umempata wa kufanana naye, umempata wa kufanana naye.
Tunakuja kupiga makofi kwa ajili ya maharusi wetu. Makofi, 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 makofi. Hongera, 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 hongera. Ah, Mr. Nyuki.
Ewe mwanamume umepata mke mwema, maana umepewa baraka zake Mungu. Ewe mwanamke umepata mke mwema, maana umepewa baraka zake Mungu. Umempata wa kufanana naye, umempata wa kufanana naye.
Mungu akasema si vyema mtu huyu kaa peke yake, nitamleta wakufa.
Majukumu yananizidi jamani, nachoka, kazi za ndani haziishi, mke sina. Majukumu yananizidi jamani, nachoka, kazi za ndani haziishi, mke sina. Nimeshapiga deki, nguo zangu zote chafu, nimemaliza kufua, vyombo vyote ndani vichafu, maharage yanaungulia ndani, maji nimeishiwa. Nimeamini mwanaume bila mke hajakamilika, nimeamini mwanaume bila mke hajakamilika. Mke mwema, kutoka kwa Bwana, nimeomba Mungu nangojea. Mke mwema, kutoka kwa Bwana, nimeomba Mungu nangojea. Mke mwema.
Ũthamaki wothe Baba, hinya ona gũkĩgocwo ciaku Baba mwega kinyagia tene na tene, nĩ ũndũ ũthamaki wĩ ũthamaki wothe Baba, hinya ona gũkĩgocwo ciaku Baba mwega kinyagia tene na tene.
Ũthamaki wothe Baba, hinya ona gũkĩgocwo Nĩ ũthamaki nĩ waku, ũthamaki wothe ona gũkĩgocwo Tene na tene.
Wĩra waku rĩ, nĩgũcora ũkĩmabangaga ti thĩna. Waihũa ũrĩkũ?
Wewe!
Huyo ni chaguo lako.
Pole. Alalala. Mwendo wa pole pole. Bibi harusi mwendo wa pole pole. Anakuingilia mwendo wa pole pole akiwa amesindikizwa na wadada wa kanisa, marafiki zake. Alikuwa mwalimu wa Sunday school, amejaa na watoto chungu mzima. Alalalala. Wanang'ang'ana kuingia kwa geti pole pole, wanakuja pole pole, anakuja kupata chaguo lake.
Kila siku muombe,
Maombi kwa wingi. Tusimame sote, tusimame sote, tusimame sote. Wanakuja pole pole, wanakuja mkishangilia. Mabibi harusi wanaingia, watoto wasichana wakubwa wanaingia pole pole katika jukwaa. Ala, chaguo lako, wanakuja pole pole. Piga tu makofi wakiingia, piga tu makofi wakiingia. Hiyo ni chaguo lako, piga tu makofi pole pole. Wewe makofi pole pole, makofi pole pole. Bi harusi ndio huyo ameingia, tulikuwa tumemngoja kwa muda sasa, ameingia, ndio huyo sasa. Makofi pole pole. La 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 la.
Huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Umetafuta kila mahali, leo umepata wako.
Tunacheza pole pole, tumkaribisha bibi harusi. Huyo sasa anaingia kwenye jukwaa, ameingia kwa mwendo wa kiasi. Bibi harusi hana haraka, anakuja pole pole hivyo hivyo.
Ameumbwa kwa ajili yangu. Huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako,
Ni chaguo la nani? Mwendo wa pole pole.
chaguo lako. Huyo ni chaguo lako, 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 chaguo lako. Hata kama ni mfupi, hata kama ni mnene, hata kama ni mwembamba, huyo ni chaguo lako.
Huyu ni mweupe, ni chaguo la nani? Amekuja pole pole namna hiyo. Wewe hapo ametengeneza maua ya mviringo ambayo inametameta kweli. Wasichana wametengeneza mviringo wa maua. Bibi harusi anapita katikati bila uoga, anapita katikati bila uoga. Wewe chezeni bi harusi, mpigeni vigelegele, maana ameshinda kwa ujana. Mpigeni vigelegele, ni chaguo letu.
Huyo ni chaguo lako. Amwamini Bwana Yesu, atawale maisha yenu.
Hao ni watoto wa Sunday school wanamfanyia mviringo, wanamwambia tulikuwa tunakupenda ticha, tulikuwa tunakupenda ticha. Ticha anatabasamu kweli, anatabasamu kweli. Huwa la mviringo la Sunday school wanampenda kweli. Wewe anatabasamu kweli.
Huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Mungu linasema Ukimlinda kwa maombi kila siku muombe, kila siku mubariki, nyumba yenu iwe baraka, iwe paradiso ndogo. Huyo chaguo lako, chaguo lako, chaguo lako, chaguo lako, huyo ni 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 chaguo lako, chaguo lako.
Ni chaguo la mtu, wakati wote ni chaguo la mtu. Hapo bibi harusi anabebwa pole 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 tu, atengenezwe kama jinsi alivyo, amependeza yeye kweli. Tunakanyaga kama bibi harusi, mwendo wa pole pole, tukienda pole pole, tukienda pole pole, watabarikiwa wote, watabarikiwa, kazi zenu zibarikiwe pole pole. Anaingia mwendo wa pole pole, tutafutiwe nafasi pale mbele mahali pa kukaa. Tukiwa tumesimama kanisa, bibi harusi ndio anakuja kwenu. Kanisa tuwe tumesimama, bibi harusi ndio huyo anaingia kwenda kuketi. Tukiwa tumesimama sote, tukiweza kusimama tumkaribishe bibi harusi kwenye jukwaa. Hey. Hapo anakaribishwa pole pole, maua zote zikiwa ziko juu. Bibi harusi anapita katikati pole pole, mwendo ni wa aste aste, pole pole, kila ni ndio hiyo sasa. Wewe
Nafasi sasa. Mpe nafasi. Mpe nafasi. Osha, osha, mpe nafasi. Mpe nafasi sasa. Apewe nafasi. Apewe nafasi. Viongozi hapa. Msichana aonyeshe mahali pa kukaa sasa. Msichana aonyeshe mahali pa kukaa.
Atakuwa mahali pa kuketi, wengine wote wakienda kuketi polepole, tuingie kwa shughuli yetu kwa jina la Yesu.
Mwenye mitambo aweke sauti.
Polepole namna hiyo, ukienda polepole hakuna kutafuta nafasi ya kukaa. Naomba tafadhali hawa wasichana watafutie mahali pa
Nitaomba niwashirikishe katika wimbo mfupi, kisha nitamwomba mzee Wairegi. Uliotenda tenda sasa, uliotenda Mungu wa miungu, uliotenda tenda tena.
Uliotenda Bwana Yesu, uliotenda tenda sasa.
Haleluya.
Amen.
Baba mfalme wetu, kwa jina lako Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, Mwokozi mwema, ni wewe uliyeziumba mbingu na nchi, nawe ndiye Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Amen.
Wewe ndiye mwanzo tena ndiye mwisho.
Amen.
Tunakuabudu Mwokozi wetu, tunakutukuza mfalme, tunalihimidi jina lako, maana wewe uliyeanzilisha mchana wa leo unaenda kukamilisha. Jipe utukufu Mungu uliye hai, jipe sifa Mungu wa mbingu, jipe utukufu Bwana wa kanisa, ili wote walioketi wajue kwamba wewe ndiye Mungu, wajue kwamba wewe ndiye mwanzilishi wa ndoa, wewe ndiye mwanzilishi wa harusi.
Hallelujah. Yes. Amina. Hallelujah.
Sifa na utukufu ni zako Bwana Yesu. Sababu ya siku ya leo, asante kutufikisha, asante kutuleta, asante kutuleta.
Yes. Yes.
Oh, haleluya!
Amen.
Bwana atukuzwe milele na milele.
Amen.
Twakuomba Mwokozi uanze pamoja nasi hadi utakapokamilisha. Wanenaji wote ni mikononi mwako, washike nyara ili watumie kama upendavyo, ili wawe vyombo wewe watumie, ujipe utukufu kwa sababu wewe ni mwaminifu kwa neno lako, nao utalitimiza.
Yes. Hallelujah.
Kwa jina la Bwana Yesu Kristo naomba na kumshukuru. Amen.
Pigie Bwana. Nisaidie jambo moja. Yule jirani aliyekaa karibu na wewe mkaribishe kwa niaba. Mkaribishe. Bwana asifiwe.
Mpango wa mtu, hii ni mpango wa Mungu. Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia hii nafasi, na akaona ni vyema tuwe siku ya leo tuko hapa, na hata akaona ni mzuri hii sherehe iwe safi kwa sababu ya kuvumilia kwake. Na ninarudisha shukurani, ninasema ni asanti kwa sababu ni wengi ambao hawawezi kubali na hata kuvumilia mpaka siku kama hii ifike. Na yeye ameona ni mzuri avumilie na hata siku ifike. Kwa hivyo mimi sina mengi, ni kushukuru tu Mungu. Ninamshukuru. Ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi hiyo. Kwa hivyo wale wote ambao wamekuja tunawakaribisha na Mungu awabariki.
Amen. Tupigie makofi jamani. Wa pili, mnenaji wa pili. Wakina kijana hakuna wa mama wako? Okay, karibu mama. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu awabariki.
Amen.
Bwana ni mwema.
Amen.
Tuseme nini? Ni kushukuru tukiona ajabu kubwa namna hii.
Amen.
Ni ajabu kuona kijana yetu amefika pahali pale. Ni ajabu hata kuona mimi niko upande wote, kuona msichana yetu naye amepiga vita mpaka hapa.
Amen.
Hiyo ndio furaha tele.
Amina.
Sisi ni kutimiza ile Yesu alisema. Msichana wache kijana naye waunganishwe, tukijua ya Yesu amemaliza, agano yake amemaliza.
Wazazi wake acha wazazi. Amen. Amen.
Asante kwa watoto yetu, mubarikiwe sana. Tumezaa kijana mzuri hapa Nahashon. Si kuweka chumvi. Kitu kizuri ni kizuri, ana heshima yake, ni mpole. Asante Nahashon, umetuinua kiasi, tumeshukuru. Tunaona kuinuliwa na moyo inayubayuba. Maneno hii iendelee hata kwa wengine tunaona wanacheza mzuri. Tuwe hapa hapa. Bwana atubariki.
Amen.
Mbarikiwe watoto wetu.
Amen.
Hata pale mbele mbele ya mambo yenu, Yesu akuwe mbele.
Amen.
Msifike pale mlisahau Yesu ni Bwana. Wengi wanaokoka ndio wapate mambo kama hii. Kijana anaokoka ili apate msichana. Akipiga pale, anasema huyu ni ule niliona. Ni ule nilijua. Kwa hivyo isiwe hivyo. Ombi yetu ni kutumikia Bwana milele na milele.
Amen.
Ili hata uzao wao wenu uwe umebarikiwa vile vile, na nyumba yenu iwe kama nyumba ya Yoshua.
Amen.
Yoshua alisema mimi na nyumba yangu nitawatumikia Bwana. Nyumba yake ni watoto wake, ni familia yake. Kwa hivyo mimi naitwa Mama Tabitha, ni kanisa ya Ladaro. Nimeshukuru, sijui niseme nini, nikushukuru tu. Mimi nafurahia jambo kama hii, kwa maana ushindi hii ni wa ajabu. Hata Mariamu alishinda ndio akamzaa Mwokozi. Unaona hata vile Yusufu aliambiwa ako vile, akasema Bwana akamtokea akamwambia hapana, ni Mwokozi yako humu ambaye ametukomboa wakati huu. Kama si Yesu tungekuwa wapi? Kwa hivyo unganisho hii nawaambia mbarikiwe sana.
Amen.
Na Yesu awe mbele yetu sisi yote.
Amen.
Furahi sana jina la Yesu, haleluya. Damu ya Yesu yaunga sisi tukiwa na biharusi.
Afurahi sana
Sana jina la Yesu, haleluya.
damu ya Yesu yaunga sisi.
Kiwa na bwana harusi twafurahi sana jina la Yesu, haleluya. Damu ya Yesu yaunga sisi. Kutulerea watoto wazuri kiwa ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Barikiwe.
Oh,
Furaha nyumbani mwa Bwana, furaha furaha nyumbani mwa Bwana. Bwana ametupa shangwe kuu, ushindi ushindi nyumbani mwa Bwana.
Hakuna aliyetembea na yeye wenye wanajua hii wimbo.
Ushindi ushindi nyumbani mwa Bwana. Ushindi ushindi nyumbani mwa Bwana. Bwana ametupa shangwe kuu, amani amani nyumbani mwa Bwana. Amani amani nyumbani mwa Bwana. Amani amani nyumbani mwa Bwana. Bwana ametupa shangwe kuu, tupa shangwe kuu. Furaha furaha nyumbani mwa Bwana. Furaha furaha nyumbani mwa Bwana. Furaha furaha nyumbani mwa Bwana. Bwana ametupa shangwe kuu. Ushindi ushindi nyumbani mwa Bwana. Ushindi ushindi nyumbani mwa Bwana. Ushindi ushindi nyumbani mwa Bwana. Bwana ametupa shangwe kuu. Furaha furaha nyumbani mwa Bwana. Furaha furaha nyumbani mwa Bwana. Furaha furaha nyumbani mwa Bwana. Bwana ametupa shangwe kuu. Harusi harusi nyumbani mwa Bwana. Harusi harusi nyumbani mwa Bwana.
Harusi, harusi nyumbani mwa Bwana, Bwana ametupa shangwe kuu. Ushindi, ushindi nyumbani mwa Bwana. Ushindi, ushindi nyumbani mwa Bwana. Ushindi, ushindi nyumbani mwa Bwana. Bwana ametupa shangwe kuu. Ushindi, ushindi nyumbani mwa Bwana. Ushindi, ushindi nyumbani mwa Bwana. Ushindi, ushindi nyumbani mwa Bwana. Bwana ametupa shangwe kuu. Harusi, harusi nyumbani mwa Bwana. Harusi, harusi nyumbani mwa Bwana. Harusi, harusi nyumbani mwa Bwana. Bwana ametupa shangwe kuu.
Thank you, thank you.
Amen.
Wapigeni makofi.
Hatujakuja kuomboleza, bali kuna muujiza ambaye Bwana ametenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wamama, nataka kusikia shangwe zenyu, na wazee nataka kusikia shangwe zenyu. Ni kwa sababu mahali hapa kuna watoto wamezaliwa na ni watoto wa mapacha. Semeni haleluya. Bwana asifiwe. Msichukulie ni kawaida. Nani anaona ni kawaida? Mkono juu. Nani mwenye anaona ni kwa damu na mwili? Mkono juu. Bwana asifiwe. Kuna mwenye ambaye amegharamika ili hao watu wawili wakadumisha wokovu na wakakuwa katika Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii ni jambo la kufurahia. Wewe ambao unahuzunika, pole. Pole, starehe, hauna starehe mahali hapa, ni kwa sababu ni mahali ya furaha. Tumekufungua katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu kama tutakaa na huzuni kwa maombolezi, kwa harusi tuhuzunike, ni wapi tutafurahia? Hapa ni mahali ya kutabasamu, watu wakae na kupendana na kufurahi, ni kwa sababu kuna kitendo ambayo imefanyika. Bwana asifiwe. Mimi kwangu sichukulii ni kawaida, ni kwa sababu hakika kuna kitu Mungu alitenda katika familia yetu. Nafikiri mnaona hii familia, si mnawaona? Si mnaona vile wako? Ni watu wazuri, ni watu wa nguvu. Alafu kuna mbegu huyu mzee na huyo mama walileta duniani, na ndio hiyo imefanya kila mtu wa video anataka kumchukua, mwenye kamera anang'ang'ania. Bwana asifiwe. Nani mwenye hajaona? Si mnaona vile wameng'ang'ania? Ni kwa sababu kuna kitu kizuri ambaye kimeletewa ndugu huyu. Sasa namuita my brother. Bwana asifiwe. Kule simuitangi jina lake, namuita my sister. So kuanzia leo wewe ni my brother. Bwana asifiwe. Na karibu sana kwetu. Na vile umetuona tuko hivyo, sio leo peke yake, na sio vile ati kukuonyesha umeingia, ati tukufurahishe alafu baadaye upate mambo mengine. Bwana asifiwe. Vile umetuona tuko hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi langu nasema hivi, nashukuru sana kanisa. Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Wanawaitanga hivyo kama mjui. Andũ a nguo ndaya na gĩtambaya. Hivyo ndio mnaitanga. Bwana asifiwe. Sasa nashukuru Mungu sababu nyinyi watu ya nguo mrefu na kitambaa mumeweza kusimamisha msichana mrembo hivi ambaye anatamanika kila mahali, akadumisha, akasema kwetu nitatolewa na neti, na siku ndio hii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna kitu ambaye mlifanya, na zaidi tunashukuru Mungu ni kwa sababu kama angeingilia kati, hakika nyinyi peke yenu hamungeweza, lakini imewezekana ni kwa sababu Mungu alikuwa mahali pale, mkafanya kazi yenu na Mungu naye akafanya yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtaratara, unajua mama alikuwa hiyo dini, na wakati alitoka hapo alishika mtoto wake kitinda, hakumwacha na akamwonyesha hii njia ndio tutapita. Na katika hiyo njia nafikiri kila mmoja ameona matunda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninawashukuru mama na dad, Mungu awabariki, ni kwa sababu kuna kazi ambayo mlifanya. Bwana asifiwe. Na ninashukuru pia hata Wenye wamekuwa na hawa vijana, kuna pia vijana. Bwana asifiwe. Hata nyinyi vijana kuna shukurani zenu. Ni kwa sababu mmetembea na yeye. Kwanza kuna mmoja namjua, daktari. Bwana asifiwe. Daktari penye yako, Bwana asifiwe. Inua mkono daktari. Amen. Huyo kijana ninamtambua. Bwana asifiwe. Ni kijana mzuri, amesimama vizuri. Nilimjua wakati ya graduation na ni kijana wa heshima sana. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu hata juzi nilikuwa hospitali na wakati aliniona, alinifuatilia mpaka akanipata penye nilikuwa. Kwa hivyo ndugu, Bwana akubariki. Ni kwa sababu pia wewe ulishikilia msichana wetu. Bwana asifiwe. Wasichana ambaye mko kanisani, pokeeni shukurani zetu. Sisi kama jamii, kwa sababu hakika mlikuwa mnapea Shiro support. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu kama angekuwa kanisani peke yake bila mwanayuthi angeboeka. Bwana asifiwe. Lakini mlizidi kumshika mkono. Masi yako wapi? Bwana asifiwe. Masi yako wapi? Natembeanga nyumbani na ninapata Masi mahali pale. Kwa hiyo Masi, usijali, kisimama vizuri, hakika utavalishwa neti kama Shiro. Mungu akusaidie. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninawashukuru na ninasema ni asanti. Shukrani zangu za mwisho ni kurudishia Shiro, ni kwa sababu ameweza kusimama vizuri. Huyu mtoto vile mnamuona hivi, mimi huwa namshukuru sana, ni kwa sababu si msichana wa kawaida. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu katika ile generation tuko naye, hakika kulea mtoto msichana afike kiwango hiyo na ile heshima yenye huyu mtoto anakuanga naye. Bwana asifiwe. Mimi ananiitanga mama. Bwana asifiwe. Na katika heshima zake, hakika mimi hata sijui niseme nini. Ni kwa sababu akikosa tu kosa kidogo hivi, ako tayari kuomba msamaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Wa siku hizi hawana msamaha, hata wanakutupia mkono kama huoni, wewe naye unasinya. Bwana asifiwe. Lakini huyu amekuwa wa kunyenyekea. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo langu ninaomba, my brother, vile umepata kitu kizuri, mke mzuri, enda umtunze hivyo. Na wewe Shiro naye vile umekuwa mtiifu, uendelee kuwa mtiifu kwa Nahashon. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu umepewa kitu kizuri pia wewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukifika mahali pale, vile umekuwa kwetu, uendelee hivyo na hivyo. Na katika hali ya ungumu, msaada wenu utatoka juu mbinguni. Bwana asifiwe. Na tuseme na Kikuyu kuna msemo wanasemanga, mathani wameha mamati aokongorania mwathani agocwo. Kuna wakati tu mambo inaendaga hivi, lakini wacha niwaambie, ikienda vile itaenda, usikimbilie kwangu my sister. Kaeni chini na Nahashon, muongee na yeye, umwambie my dear, umenikosea hivi na hivi. Nahashon, Shiro akikukwarusha, mwambie my sweetheart, my sweetheart. Bwana asifiwe.
Amen.
Nisamehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu katika unyenyekevu na kutii na kupendana, nyumba yenu itasimama. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kutoka leo, kama umekuwa ukimuita Shiro, naomba ubadilishe majina. Kuanzia leo muitange sweetheart. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ni mpenzi wako ambaye atakuwa anajua shida zako wakati yenye mwili ni mdhaifu, hautakimbianga kwa mami, kichwa inaniuma, dadi kichwa inaniuma, my dear kichwa inaniuma, sweet saidia na wewe nao ukuwe msaada kwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Bwana wabariki, awajengee nyumba, awabariki, awabariki na watoto na watende mambo mema na wachanganyie watoto vijana na wasichana.
Amen. Amen. Amen.
Kwa majina ni Daniel Kamau, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Huyo mwenye ametoka kuongea hapa ni mke wangu. Kwa hivyo ninaona kama amesema yote kabisa, ametoa yote ambayo ningeweza kusema. Lakini siwezi kosa neno moja tu la kusema ninashukuru Mungu kwa sababu ya umbali huu ambaye ametufikisha. Hakika si kawaida kama vile amesema, kuona ya kwamba kijana na msichana wamefika kiwango hiyo, hakika imegharimu mkono wa Mungu. Langu ni kuomba Mungu aweze kuwadumisha na aweze kukaa ndani ya nyumba yao, na kama jinsi vile mmeelezwa ya kwamba nyumba hata ingawa mnaenda kuianza, sio tu mteremko. Kuna wakati ingine mtafika kwa mlima, lakini mkumbuke hata mkiwa kwa hiyo mlima, kuna wakati inafika muweze sasa kufika tena kwa mteremko. Kwa hivyo kuna kusameheana, na ili iweze hiyo ndoa yenu iweze kusimama. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Amen.
Huyo mke wangu amesema yote, na muweze kuyatilia maanani, kwa sababu hiyo hiyo tu ndio iko kwa boma.
Si wamenena maneno mazuri. Lakini sasa siri ya urembo ni nini jamani? Tumesikia nguo mrefu hapa, tambaa hapa. Kwani siri ya urembo ni nini?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Area hii hawakunywa chai asubuhi. Bwana asifiwe. Nyamazeni kila mahali, nataka nisikie amen hapa. Bwana asifiwe.
Shiro, how are you? Nahashon, how are you? Majina ni Teddy Mwema. Nahashon, Mary, kuoa na kuolewa ni amri toka kwa Jehova. Nahashon, Mary akikuudhi, mpende zaidi. Mary, Nahashon akikusinya, mkumbatie. Kwa busu la upendo. Na waaga kwa msemo, mtaka cha mvunguni sharti ainame. Maana yake nini? Mkitaka kutoboa katika ndoa, mambo ni manne tu. Moja, upendo. Mbili, upendo. Tatu, jameni upendo. Nne, upendo.
Simpige kwa makofi. Harusi. Na hiyo roho ifanyaje? Haleluya. Bwana asifiwe. Nitahubiriwa hata na wanyonyao. Bwana asifiwe. Yesu alisema mkikataa hata mawe yatafanyaje? Bwana asifiwe. Unaona vile tumengoja msichana bibi harusi. Na vile bwana harusi umemngoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna bwana harusi mwingine na kuna bibi harusi mwingine ambaye anangojewa. Na siku inafika wenye wanategemeanga malaika kuwalinda, malaika hawatakuwepo. Malaika wale ambao wanaendelea kupigana vita watawacha kazi yao kwenda kupigana vita. Wenye wanafanya shughuli mbinguni wataachishwa kazi yao. Maana watakuwa wameambiwa na Bwana anaitwa Bwana wetu Yesu Kristo, Simba wa Yuda, kila shughuli isinyamaze, kila shughuli iwachwe. Wenye wanafanya kazi kwa kadri ya mbinguni wawache. Bwana asifiwe. Wenye wametumwa duniani kupigania watu wawache shughuli hiyo. Bwana asifiwe. Wewe ni kazi pamoja na timu yako, wacha hiyo kazi. Bwana asifiwe. Gabrieli na kazi yake awache kazi, maana mnanisindikisha. Tunaenda wapi? Tunaenda kuangalia kuna msichana alikuwa anaitwa Njoki, ananiamini, imefika wakati nenda kumchukua. Bwana asifiwe. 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 Huyu msichana ambaye anangojewa haitwi Haron. Bwana asifiwe. Hata haitwi John. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata haitwi Israel Africa. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata haitwi ile jina lingine unajua. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Huyu anaitwa, na kwa mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Bwana asifiwe. Anaitwa bibi harusi wa Kristo. Bwana asifiwe. Ambaye amevaa Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nilete mhubiri. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nisalamieni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Je, uko tayari? Mimi wanajiuliza. Bwana asifiwe. Mimi wanajiuliza. Haleluya. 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 Mmenipata dakika mbili? Haleluya. Mimi wanajiuliza, kwa nini naweza kuona msichana mrembo kabisa barabarani siku zote amejikasa tu kwa longi, si ndio? Amejikasa kwa longi. Ikifika siku ya harusi, mbona hakujangi kwa harusi na hiyo longi? Tuseme sana ukweli. Mbona siku ya harusi? Mbona siku ya harusi unawacha hiyo longi, Unajua kwamba kuna vazi la harusi. Na vazi la harusi linajulikana. Bwana asifiwe. Umeona vazi ya harusi ya black? Black ni ya matanga bwana. Black ni ya matanga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata akili yako yenyewe inakwambia kwamba kwa harusi wanavaanga mavazi tena sima kuanzia juu mpaka chini. Bwana asifiwe. Na bwana harusi pia anavaa executive kuonyesha is the person in authority. Bwana asifiwe. Suti ni authority. Bwana asifiwe. Anajinjoy. Ajinjoy na suti. Kuna mavazi ya kujinjoy. Lakini wakati anataka kutoa tangazo la authority, utamwona kwa suti bwana na tai nyekundu. Amevaa mavazi ya nini? Kijana wetu ndiye amevaa mavazi ya nini? Ya authority. Ambaye ni mfano wake. Biblia inasema kwamba ni matendo yako. Ni matendo ya mtakatifu. Ni matendo ya wadada watakatifu. Ni matendo ya wazee watakatifu. Wazee ambao hawasongeshi mipaka ya wengine. Bwana asifiwe. Wazee ambao wanatosheka na wake zao. Bwana asifiwe. Mzee ambaye anapomuita bibi yake my tumeambia sweetheart. Hata ukimuita wewe ni sukari ya Nzoia. Bwana asifiwe. Hata ukimuita wewe ndio mnyasi yangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Hawa ndio wazee ambao lakini kama uko hapa, wengine wanasemanga kwamba kuna mpango wa kando. Bwana asifiwe. Kuna plani B. Bwana asifiwe. Ujue ya kwamba imeandikwa ukutani. Siku zimeisha. Haleluya. Tutengeneze mikono yetu. Nataka nikaribishe mchungaji, mtumishi. Tengeneza mkono wako. Haleluya. Wanatamani kushikana mkono wakiingia kwa nyumba yao. Si ni kweli? Haleluya. Nataka niwafundishe makofi ya heshima bwana. Hapa ni mheshimiwa. Na mnitazame. Nitafanya introduction. Sikiliza. Umeshika? Good. Haya, acha nifanye mic testing, mic testing. Hawa ni wageni waheshimiwa. Bwana asifiwe. Tazama ninaenda na makao yakisha kuwa tayari. Nifanye nini? Ili mimi nilipo kwa ajili ya Mary. Haleluya. Bwana asifiwe. 1 2 3. Hiyo ilikuwa Bwana asifiwe. Kitu kibaya ni kwamba maandiko hata iruhusu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio maana nasema kwamba naonea wivu. Naonea wivu lakini hakuna reverse.
Shukuru Mungu wetu aliyefanya kila kitu kwa wakati wake. Na shukrani za pili, nashukuru kwa sababu ya wazazi wa msichana wetu na wazazi wa kijana. Jina la Bwana litukuzwe. Mtaniruhusu niseme kitu kidogo kuhusu kijana. Wazazi wa kijana, hasa mama yake mzazi, tulimjua mwaka wa 83 na alikuwa msichana wa kwanza katika kanisa wakati Mungu aliniita katika huduma mwaka wa 83 kule Kituamba. Yeye ndiye alikuwa msichana wa kwanza katika kanisa, na kuna wengine wengi walikuweko. Baada ya hayo Mungu alimbariki na watoto, Nashon akiwa mmoja. Bwana Yesu na atubariki. Kwa hiyo nafurahia kwamba tangu mwaka wa 83 mpaka leo Mungu alipowapa watoto, baadaye akaoleka akapata watoto, tumekaa nao mpaka siku ya leo. Kwa hivyo nina shukurani kwa sababu ya Mungu kuwalinda na kuwapa neema hii ambayo tunafurahia leo. Kwa upande wa mama ya msichana pia tunamhesabu malimbuko ya kanisa, yaani watu wa kwanza katika imani kwa kanisa upande wa Wamuini. Na Shiro alipokuja kanisani akiwa mtoto mdogo, kuna kitu Mungu alisema juu yake kwamba mtoto huyu atafanya jina langu litukuzwe. Na alikuwa ni katoto kadogo namna hivi, na tulikuwa tunangoja sana kwamba kwani Mungu atatukuzwa kupitia Shiro kwa njia gani?
Lakini siku ya leo nimeona vile Mungu ametukuzwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Shiro kuna ahadi za Mungu juu yake. Mzee, Bwana Yesu akubariki. Tulikuwa tukitembea mji ule, mzee ni mkarimu akitukaribisha tangu yeye anapenda wageni wote, anapenda watu wote. Mungu amani ambariki. Kwa hivyo nangeliwaomba kidogo tu, kwa sababu tunataka kukamilisha huduma hii kwa mapenzi ya Mungu, na kwa sababu neno leo liko juu ya Nashon na juu ya Shiro. Nilikuwa naomba mniruhusu tu kidogo kwa dakika kama mbili, niwaruhusu wasichana hawa wasifu wimbo wa mawaidha kuhusu Nashon.
La kwanza na mwisho akampa msaidizi.
Alijua ni ubavu wake Adamu
Kampenda Hawa, na wewe umpende wako huyo unayeunganishwa naye.
Alijua ni ubavu wake Adamu
Kampenda Hawa, na wewe umpende wako huyo unayeunganishwa naye.
Ndugu yangu nawe dada yangu, jiepushe
Na ushauri mwingi, ukamwombe Bwana Mungu wako huyo awe kichwa cha ndoa yenu.
Ndugu yangu nawe dada yangu, jiepushe
Na ushauri mwingi, ukamwombe Bwana Mungu wako huyo awe kichwa cha ndoa yenu.
Alijua ni ubavu wake Adamu
Kampenda Hawa, na wewe umpende wako huyo unayeunganishwa naye.
Twawaombea mkaishi vyema na nyumba yenu
Ibarikiwe kwa uchache na kwa wingi wa mali, muishi mkipendana.
Twawaombea mkaishi vyema na nyumba yenu
Ibarikiwe